Ukimzungumzia Aisha Masaka ni top scorer katika ligi hii ya wanawake msimu huu 2020 2021, na hivi sasa ni kinara, na leo pia ameweza kuongeza goli moja ambalo ameweza kulifunga katika mchezo huu wa leo. Tupate mazungumzo na Aisha Masaka tuweze kueleza siri ya mafanikio yake mpaka kuweza kufanya vizuri namna hii na yapi ambayo anatarajia kuelekea katika michezo inayofuata, hususan kuendelea kushikilia ile nafasi ambayo anashikilia ya kuongoza katika ile orodha ya wafungaji bora wa ligi ya wanawake.
Kwanza nashukuru kwa mchezo umemalizika salama, tumeweza kushinda. Asili ya mafanikio ni kujituma na kumsikiliza kocha. Tulipofungwa tulitoka kwenye mchezo kabisa, lakini tunamshukuru kocha wetu ametuhimiza, ameturudisha mchezoni, tukarudisha magoli yote. Sisi tunajipanga kama tulivyomaliza raundi ya kwanza. Ndo kama hivi tumeanza raundi ya pili kwa mechi ya kwanza kwa kushinda magoli mengi. Na tunahakikishia mashabiki wetu kwamba tutaendelea kufanya vizuri raundi ya pili, tunahakikisha hatupotezi mchezo hata mmoja. Kwanza kabisa ukumbuke mchezo ulianza kwa pressure. Mchezo ulikuwa na pressure na timu zote tulikuwa tunashambulia. Na tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Na tuliporudi kocha akatupa maelekezo kipindi cha pili, tukarudi tukayasawazisha maelekezo yote, tukaweza kushinda magoli. Maandalizi yanaenda vizuri kama hivi tumemaliza mechi hapa, tunajiandaa na mechi inayofuata dhidi ya Baobab. Mi kila mechi napanga kufunga, lakini sihuaga sipangi magoli mangapi nafunga, ila nahakikisha kila mechi lazima nifunge. Mi kila mechi napanga kufunga, lakini sihuaga sipangi magoli mangapi nafunga, ila nahakikisha kila mechi lazima nifunge.
Umekuwa na mwendelezo mzuri sana katika msimu huu na mpaka sasa hivi umekwisha kutupia kambani ukiwa unaongoza katika idadi ile top score ya wafungaji bora. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kujituma, kuwa na nidhamu, kumsikiliza mwalimu. Na hisi ndo siri kubwa ya kunifanya mimi kuwa hivi.
Okay, tutarajie mwendelezo upi kwa hivi sasa? Ukiangalia leo umefunga ikiwa ni raundi ya pili imeweza kurejea, tutarajie mwendelezo upi kutoka kwako hususan katika michezo inayofuata, kwa sababu tumekuzoea kuona ukifunga?
Mwendelezo huu wa kushinda kila mechi, mimi kama nilivyosema kila mechi lazima nihakikishe ninafunga goli. Ama kama ni mechi ngumu, kama sio kufunga lazima ni assist. Kwa hiyo mtarajie mwendelezo wa mimi kufunga.
Unaambia nini wale ambao wanakufuata wapo nyuma yako kwa magoli?
Nawapongeza kwa sababu wanajitahidi, na mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu ili wasinifikie. Mimi nawapongeza kwa juhudi wanaofanya ya kushinda magoli.
Shukrani sana, kila heri.
Asante sana.